Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax pamoja na mwanamke wake Hamisa Mobetto. Penzi lao linazidi kunoga kwelikweli. Penzi lao linazidi kunoga kwelikweli. Na hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo zinapostiwa. Tunafahamu hawa watu wako Tanzania. Hamisa Mobetto pamoja na huyu mwanaume wake wapo wote hapa Tanzania. Mwanaume wa Hamisa Mobetto aliweza kufika jana usiku, unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi ni wana enjoy tu. Hamisa anajaribu kumuonesha sehemu tofauti tofauti za hapa nchini. Anampeleka kwenye biashara zake, mizunguko ya hapa na pale, lakini pia inawezekana katika hizi mizunguko maybe jamaa anataka kufanya uwekezaji fulani hapa Tanzania. Si unajua tena ni mfanyabiashara, unaona bwana. Kwa hiyo huenda Hamisa Mobetto anampitisha pia kwenye maofisi mbalimbali ya viongozi mbalimbali wa serikali, unaona. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na kuna video ambazo tofauti tofauti zinazidi kupostiwa, Hamisa akiwa na huyu mwanaume wake, na watu wanasema kwamba jamani, tunangoja ndoa tu. Kama hakutakuwa na ndoa basi Hamisa Mobetto imekula kwake. Huyu akaja akasema tatizo wa Tanzania tunaona ndoa ndo kila kitu, kikubwa ni kapata amani ya moyo. Huyu akaja akasema hilo ndilo la muhimu, amani ya moyo. Huyu akaja akasema kabisa, very very true, amani ya moyo matters kuliko hayo mengine. Huyu akaja akasema na hao hao wanaweza kuwa chanzo cha mafarakano kwa udaku wao. Huyu akaja akasema kabisa, yani umeona yani ndio maana wengi kwenye ndoa wananyanyasika kwa sababu tu ya watu kutamani ndoa na kutanguliza ndoa kuwa kipaumbele. Kwa sababu kwamba sema huyu Hamisa Mobetto anatuwakilisha vizuri sana kimataifa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa kwani lazima ndoa? Unafurahia ulipo na kwa wakati huo, kama itazaliwa ndoa sawa, isipozaliwa sawa pia. Akaja akasema Mungu wa Hamisa, don't pass me this time. Mwingine pia akaja akasema this ndio maana Khadija Kopa akasema mnaona ndoa ni diri. Akaja akasema kupendeza, kapendeza kwelikweli Hamisa Mobetto, enjoy my dear. Akaja akasema angelikuwa na rangi yake nzuri angependeza na huyo mbaba. Akaja akasema kwamba hapo jamaa akajisaidia haja ndogo siku kucha. Akaja akasema Ricky Madevu yuko wapi? Akaja akasema kupendwa ni raha nyie. Kwa sababu kwamba wabongo tupunguzeni hasira. Kwa sababu kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ndoa ipo. Akaja akasema acha uchawi wewe, muombe heri binadamu mwenzio, muombe heri binadamu mwenzio. Anasema ili Mungu aanze na wewe. Akaja akasema kwamba ila nyie jamani watu mna makasiriko sana. Kwa sababu kwamba acheni wivu. Huyu akaja akasema kwamba huo ulimi unaonekana anaramba mpaka kisigino. Raha sana ise. Akaja akasema kwamba ni kweli Hamisa Mobetto ni mzuri. Ana wowowo, lakini mapenzi ya sifa hivi au ndoa havina muda. Akaja akasema kwamba wanaweza wakafanya au kwamba wanaweza wakafanya ujiona haupendwi, upatwe na hasira ukavunja vitu vya mpenzi wako. Akaja akasema kwamba wachawi wameanza kuweka mikosi kwa njia za Allah, ni kwamba kwa njia Allah ni mweza wa kila jambo, ataolewa tu. Anasema kwamba tunamwombea kwa Allah amuepushe na midomo ya watu wabaya na roho za chuki. Akaja akasema kwamba nauliza tena, kwani yule bonge mwenye mandevu tajiri wa Marekani alishiaga wapi jamani? Hayana muda. Alafu huyu Mwesti nimekaa pale hawezi kumuoa. Kwa sababu kwamba vina muda, anasema ila tunamwombea ndoa ya ikawepo furaha. Akaja akasema kwamba mnawahisha mambo na hawa waandishi wenu njaa. Anasema ndoa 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 ndoa. Haya, asipoolewa mtaolewa nie, maana tushawasogezea Tanzania. Anasema kwamba wazamani wote tumewaachia, chukueni, wazamani wote tumewaachia. Anasema huko aliko ni sehemu salama, wakati anatukanwa na hao vijaba wenu mlikuwa mkishangilia. Sasa imekuwaje tena mnaanza kusema oh akiolewa, oh akiolewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema itakuwa anawadondoshea maeksi kwamba atakuwa anawadondoshea maeksi wa mtamani tena.
Kwamba bwana Hamisa Mobetto atakuwa anawatishia na waringishia maex ili wamtamani tena. Yeye akaja akasema hata asipoolewa kikubwa amani ya moyo. Nasemaje, mwacheni Hamisa Mobetto enjoy. Mwingine pia akaja akasema havina muda, ngojeni niende nikapalilie matembele. Yakaja akasema acheni makasiriko nyie, kwa sababu kwamba ndoa huku mijitu inakesha kwenye mishisha kama gari moshi, wewe nawe mnara kumbe. Yakaja akasema kwamba ndo maana amekublock. Yakaja akasema halafu wewe sijui unawashwagwa na nini sijui. Anasema kwamba kuona umeposti kitu bila majungu kuhusu Hamisa huwezi kabisa. Kwa sababu kwamba bora visiwe na muda akabaki salama bila kutapeliwa. Hawa waaminiki hawa, hata akiwa nacho kile kidogo chao, kile kidogo chako wanakitaka pia akichukue, hawanaga huruma. Yakaja akasema kwamba wanapendezana sana, punguzeni wivu jamani. So watu wanaamini kwamba hawa watu kutoka huko ma West, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba huyu jamaa ni Mwest, yani mtu kutokea Nigeria, lakini ni Mtogo huyu. So wanaamini kwamba wale watu bwana ni hawana huruma. Hata ukiwa na kidogo anakitamani pia wakichukue, licha wao kuwa na vikubwa. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba watu na makasiriko yenu, kwa sababu kwamba kupendwa ni raha, kwa sababu kwamba du hasidi hizo, kwa sababu kwamba pua ya shemeji da mlikuwa mnasema bilevo, kwa sababu kwamba vina muda basi, kwa sababu kwamba una wivu, mbona nyie mahusiano yenu hatuyaoni, walimwengu bwana majungu kwede kede, kwa sababu kwamba hivi hamwezi ombea mahusiano ya watu jamani vizuri. Sema tu bahati mbaya wewe sio Mungu. Naona bwana watu hawataki kuombea mahusiano ya wenzao vizuri, wanaombea mabaya tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.